Baba Fadi. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, vipi hali?
Safi za nyumbani huko.
Mzima eh?
Mzima, sijui nyinyi huko.
Mbona humu ndani Baba Fadi unapenda kukaa sana giza kwa nini?
Wenu salama huko?
Fungua basi madirisha kwanza.
Haya, haya, ngoja tufungue.
Ewa nawe ikiingia ya Mungu pia ni baraka.
Sawa sawa.
Hey, fungueni kwanza madirisha hapo.
Haya, karibu bwana, karibu.
Marhaba, jambo. Shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi mzima.
Safi za nyumbani.
Mambo anasemaje?
Safi, vijana wajambo.
Hawajambo kabisa.
Tunashukuru.
Mzima eh?
Mzima, sijui nyinyi.
Wa afya kabisa.
Afya kabisa.
Mambo mengine.
Mambo mengine kama hivi, tunashukuru tuko salama. Tunashukuru mambo yetu yanaenda vizuri. Hayana tabu.
Hayana tabu. Ulikuwa kwa majirani hapo.
Tulikuwa hapo kwa majirani hapo wanachinja mbuzi hapo, ndo wanachuna chuna hapo.
Leo amechinja mbuzi. Ulikuwa unasaidia kuchuna.
Bado hata sisi tulikuwa tunakaa tu tunaangalia, bado hatujahitajika hapo katika masuala.
Vipi nyama amewapa?
Nyama bado.
Bado hajawapa?
Bado ndo anafanya mambo ya kukatakata. Tujui kama tutapewa au pengine tusipewe. Unajua tena jirani jirani.
Jirani jirani, kweli.
Hivyo.
Vipi lakini?
Hapa salama, tunashukuru.
Mambo mengine.
Mambo mengine kama hivi tunashukuru tupo.
We nani Hamza? Vipi? Salamu alaykum.
Shikamoo.
Marhaba, mjambo?
Sijambo.
Mzima kabisa.
Eh.
Mambo yanakwenda?
Eh.
Idi Mbaraka.
Sina hela.
Una hela?
Eh.
Sasa wewe una hela sasa unafanyaje? Wewe si wa kiume wewe. Unakosaje hela sasa kwa mfano? She, leo ulienda msikitini asubuhi, unaenda kuswali Idi, unaenda kuswalia
Eh. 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 Hapo kwa Kilindo.
kwa Kilindo.
Eh.
Kuna ule msikiti wa kule uko kwenye kona ule. Ule naona wamechinja ng'ombe leo.
Kule kwa nani kule?
Ni msikiti wa nani ule?
Kwa Brother Juma.
Mzee Juma. Haya.
Kule kwenye kona kwa Brother Juma.
Fahadi. Salamu alaykum.
Alaikum salaam, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Safi.
Mambo yanakwenda fresh kabisa.
Freshi.
Lete habari.
Ah, sina habari yoyote.
Upo?
Nipo, nipo.
Shule vipi?
Shule safi, tunaendelea kama kawaida.
Shuleni mambo yanaendelea vizuri. Siku nyingi hatujaonana.
Hata mimi nilikumisi pia.
Haya ni nani sasa? Jana ulifunga?
Jana sijafunga.
Jana hujafunga? Kwa nini?
Sijafunga vijana. Sijafunga vijana, nilikuwa sijajua kama watu wapo kwenye funga kuja
Wewe jana hukujua kama ni Arafa kesho?
Sikujua.
Kweli? We bwana unazingua we bwana. Wewe huyu Father House vipi tena? Mbona anazingua huyu? Eti kaka mkubwa. Na Sofia naye si ataacha kufunga kweli wewe kama wewe ufungi?
Hamna.
Idi Mbaraka. Umejipangaje kwanza sikukuu ndugu yangu?
Nimejipanga tu
Mimi nimekuja huku nije kuchukua maokoto niokote kwa wadogo zangu. Au bado muda wa kuokota?
Mifuko imetubuka.
Au bado muda wa kuokota?
Muda bado.
Sofia vipi? Marhaba. Jamani Sofia mashallah amekuwa. Shogangu vipi?
Poa.
Mambo yanakwenda?
Eh.
Mbona za siku nyingi hivyo?
Nzuri.
Mbona hata unitafuti? Eti Sofia?
Eh?
Wewe mbona unitafuti? Hebu ngoja kwanza niongee na wewe vizuri. Eti wewe mbona unitafuti?
Simu ana Kafahadi.
Simu ana nani?
Kafahadi.
Kafadi. Wewe ulisikia mimi nimekuja hapa? Hujui kusikia? Hujui kupata taarifa zangu?
Niliambiwa.
Uliambiwa lini?
Kuna siku hivyo nilienda shule.
Siku gani uliambiwa? Ulipoenda shule. Wakakwambiaje?
Wakaniambia Kafabi kaja.
Amekuja. Wewe ukasemaje sasa?
Nikasema haya.
Hawajakupa zawadi yako?
Wamenipa hela.
Walikupa nini? Sawa bwana. Haya bwana, vipi sikukuu? Idi Mbaraka. Idi Mbaraka.
Sina.
Una nini sasa? Sasa hivi uko darasa ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Jamani, uko la kwanza, mwakani unaingia la pili, si ndio?
Eh.
Umekuwa mashallah. Chuo unaenda?
Eh.
Uko sura gani sasa hivi?
Alif nasba.
Hebu nisomee kidogo basi nisikie.
Bismillahirrahmanirrahim. Alif nasba a, nun fatana ana, alif sume u, osukene u, nun fatana una,
Ndio sasa kusema. Jamani.
alif fataa Eskenei ai nun fatana aina alif fataa nun zumateni nun anun.
Ah, basi mashallah. Jitahidi kusoma, si ndio mtoto mzuri? Si ndio eh? Haya. Mu, salamu alaykum bwana. Sema alaykum salam. Vipi mambo?
Poa.
Mzima kabisa? Za siku nyingi. Uko poa? Ulienda wapi?
Kinabu.
Kwa Kinabu kufanyaje?
Kucheza.
Kucheza? Ah, leo unaenda kutembea wapi?
Mbande.
Mbande? Ah, we kweli unaenda na nani?
Na mama.
Unaenda na mama na nani? Na kaka.
Na kaka Mza.
Ehe.
Na dada.
Ehe.
Tunaenda na baba.
Na baba eh? Ehe. Kwa hiyo leo utavaa utapendeza. Unavaa nini na nini?
Shati.
Ehe.
Na suruali.
Ehe. Na nini? Jamani Mua. Kwanza naona kama Mua amenenepa eh? Hapo amekuwa mkubwa jamani Mustafa jamani mashallah Mustafa jamani amenenepa amekuwa mkubwa. Sasa Mu. We Mue. Wewe unasoma? Unasoma la ngapi? Unasoma la ngapi? La ngapi?
La pili.
La pili. Ah, we hatari. Ah, moja jumlisha moja ngapi?
Mbili.
Mbili jumlisha mbili.
Tatu.
Tatu jumlisha tatu.
Nne.
Nne jumlisha nne.
Tatu.
Ah! Wewe una akili sana. Unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mimi mkubwa.
Wewe mkubwa eh? Aya, unataka ufanye kazi gani sasa hivi? Nikutafutie kazi. Unataka kazi gani nikutafutie? Ah, unazingua mshikaji wangu. Mafadi, haya, shikamoo.
Baba.
Vipi hali?
Salama.
Za siku?
Ah, tujambo, si kwenu?
Si namshukuru Mungu hatujambo. Pole, nimesikia unaumwa, nimetoka kwa bibi sasa hivi. Na kwa Omari huko nyumbani kwao nimetoka kuwatembelea. Bibi akaniambia unasumbuliwa sana na mgongo sijui nini. Nini tatizo?
Ah, mgongo yani kwa kuhusu huyu si nimeweza kwa operation.
Aliniambia.
Ndo lazima ukitoboa sindano zile na madhara fulani, ndo madhara yake hivyo.
Kwa hiyo na wewe mgongo unakuuma sana.
Mgongo unaniuma. Madhara yake ndo hayo. Mwingine anakuwa mguu, mwingine ndio hiyo migongo. Kwa hiyo mimi mgongo ndo nasumbuliwa. Yaani ukiuma mgongo na uma yake ndio.
Naoma juu. Du, pole. Pole sana. Bana, mimi nilikuja leo kuwasalimia na lengo la kuja kuwasalimia niwaletea mboga kidogo ambayo inaweza kuwasaidia mkapika hapa ndani ya hizi siku mbili tatu ndani ya sikukuu hii. Baba Fahadi.
Nashukuru.
Hebu njoo kidogo hapa tukae hapa tuongee. Marhaba. Ah, Mude njoo kwanza. Wewe ulienda wapi hapa? Hapo nasikia unatembea sana Mudi. Vipi? Ulienda wapi shehe?
Nilienda hapo nimpeleka.
Salamu alaykum kwanza.
Wa alaykum salaam.
Mzima eh? Uko darasa ngapi sasa hivi?
La saba.
La saba. Unajua sasa hivi unaingia form 1, si ndio? Sasa hivi utaanza kujitegemea unajua eh. Au vipi? Mungu unaona Mungu yuko darasa ngapi? La pili. Na amepiga mahesabu leo hapa. Amenipigia mpaka tebo. Hebu nisomee tebo ya 5.
Tebo ya 5. 5 mara 1 5. 5 mara 2 10. 5 mara 3 15. 5 mara 4 20. 5 mara 5 25. 5 mara 6 30.
Ah, hiyo nyepesi bwana. Wewe mbona unateremka hivyo? Hiyo nyepesi bwana, haiwezekani bwana. Nikupe tebo nyingine na chuo naenda?
Chuo. Chuo siendi.
Kwa nini uendi chuo?
Wakati narudi shule nachelewaga, narudi saa 12.
Kwa hiyo sura uko ile ile ulioishia ile ile mpaka leo hii. Sura gani?
Nimeishia nimesahau mwana.
Hapa hamna kitu. Ah, achana nayo. Huyu hamna kitu hapa. Ngoja mimi niachane. Baba Fahadi ndio huyu hamna kitu hapa. Mimi ngoja mimi niachane. Nani kaite beseni tuweke mboga? Tuweke beseni tuweke mboga. Kaa basi hapo tukae tuongee. Kwa Baba Fahadi leo mpaka umenipigia simu ni afu unajua mimi kusema ukweli wa moyoni nilisahau kabisa kuhusu nini. Ulivyonipigia wewe simu pale muda ule kuniambia bwana hivi naomba unitumie hata shilingi ngapi kwa ajili ya familia, ndio nikakumbuka. Afu nikasema jamani, wakuta wananipigia wewe, mimi niko maeneo ya Chanika.
Ndio.
Niko maeneo ya Chanika muda ule. Nikatoka Chanika nikaenda kwa bibi pale, kwa mamako mkwe. Ndio nikaja huku nikasema ngoja niende nikampitie nani? Baba Fahadi. Mpaka umenipigia kweli nilijua umeguswa. Vipi leo ratiba ilikuwa isomi?
Ratiba leo ilikuwa isomi.
Kwa maana leo watoto wangekula ugali au?
Hata ugali huo. Yaani hapa hata ningeenda kukopa dukani.
Hata ugali wenyewe wangekosa.
Wangekosa. Dukani kama unapopajua, dukani nako vile vile madeni. Weka madeni nako kuzidisha inakuwa ngumu sana. Kwa kuwa pale unapokipata ulipe, alafu kisha kulipa baadaye ndio uende kachukue tena. Maarifa maisha yanaenda vizuri.
Maisha yanaenda vizuri.
Lakini leo nimeangalia leo ni mwenyewe vile vile toka majuzi mafua yalikuwa yananiandama, afu homa nayo. Sasa nilipokuwa na homa homa hizi na majuzi, nashukuru dada wa watu pale aliniokoa kidogo. Nikapata kama 5,000 ndio ikatusaidia saidia, na mimi mwenyewe na homa homa hizi. Nikaja kuangalia na leo hali yenyewe niliokuwa nayo hii itapitia wapi, itapitia wapi. Ndio maana nikaamua nikupigie simu hivi nikuelezee hizi habari. Kama ungenirushia japo kidogo hiyo nikasaidia watoto hapa na vile vile shule. Nikaangalia hata leo mimi nitapata vipi kuwapeleka watoto shule kesho au kesho kutwa. Maana nikakupigia simu ili mradi hela za shule watoto kidogo niwaokoe nao wapate shule na mimi
Sasa kula yenyewe shida, unaanza tena shule. Shule hiyo litapatikana tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fahadi, pita na hilo beseni hapa.
Ndio itapatikana, lakini nauli ya huyu Fahadi.
Nani we leta hiyo bei nani
wengine hawa wanaweza wakaenda. Sasa huyu mwenye nauli huyu ni tatizo.
Sawa.
Alafu nakwambiaje? Mwanangu Fahadi. Yaani kuhusu
nani?
Hamza.
Hamza.
Yaani na usongo naye, yaani ninakuomba mwanangu chini na miguu. Yaani unisaidie mama yako au kama dada yako huyu Apate masomo.
apate masomo. Hamza. Tatizo nakuaga mimi niko busy sana, ndio maana hata nashindwa kumfuatilia, unajua Hamza.
Nakujua wewe una mambo mengi.
Na mambo mengi kweli kweli, ndio maana nashindwa hata kumfuatilia Hamza. Ila ngoja nilifanyie kazi hili. Niende pale wilayani afu tujue tunafanya nini. Sawa? Hebu fungua hiyo nani? Fungua nini hiyo?
Kwa kujitahidi mimi mwenyewe, umesikia kaka? Mimi najitahidi sana kwa watoto wangu.
Nani?
Najitahidi sana kwa
Upambana, sema una watoto nao wengi.
Na mimi napambana sana kama hivyo nikipataga hela pengine nanuaga hata kiroba na ndani. Siku nyingine ndio nakwama kama hivi. Sasa nikikwamaga hivi nakuaga dalali kabisa.
Haya. Unawaambia nini watu waliofanikisha jambo hili la kuleta mboga hapa nyumbani?
Mimi kwanza nawashukuru. Waendelee na mashughuliko vizuri. Waendelee na kazi zao vizuri. Mwenyezi Mungu awajalie, awape salama vizuri. Na siku zote hizi wafanye kazi wapate maendeleo vizuri. Na waomba wawe salama.
Ndio.
Nachoomba mimi.
Haya, ulinipigia simu ukasema nikutumie shilingi ngapi?
Nilipigia simu hapa nilikwambia kwamba nirushie 6,000 ili nipate nafuu ya kula sikukuu.
Haya basi hakuna shida. Mimi bakiwa na 10,000 tu hapa mfukoni.